Msifu Yesu Kristo. Lindi oye! Mheshimiwa Mhashamu Baba Wolfgang John Peter, askofu wetu mpya Pisa, askofu wetu mpya wa jimbo la Lindi, wahashamu maaskofu wakuu, maaskofu wote mlioko hapa, mapadri, watawa, waumini wote kutoka kote mlikofika na viongozi wa chama na serikali, nikimtambua rasmi Mheshimiwa Waziri Mkuu Mwanalindi ambaye naye alikuwa kwenye kamati yetu na nitamuomba aje hapa nihangaike naye. Kwa kifupi sana, kwanza nianze kumpongeza tena Askofu mpya. Karibu Lindi, sisi ni kondoo zako na tupo tayari kuchungwa na wewe. La pili niwakaribishe wanakamati walioko hapa na kuomba nikusimamishe Waziri Mkuu ufike, Mheshimiwa Nape Moses Nnauye mfike, Dada Hamida, Mama Salma Kikwete mfike, wabunge waje, Bwana Otieno Kigogo uje, Beda Jerobe Lwanga, Beda Jerobe Lwanga yupo? Okay. Kuna Janet Mayanja DC wa Hanang na mwakilishi wa mkuu wa mkoa wa Manyara, Mzee Paul Maokola, karibu. Waheshimiwa wahashamu, maaskofu wakuu na mgeni rasmi, naomba nichukue nafasi hii kuwatambulisha kwamba kamati mnayoiona ni kamati ya wanajimbo wa Lindi wote pamoja na wale wa Mtwara. Kwa kuwa wanakondoo tumeenea sehemu mbalimbali za mkoa wa Lindi na ukubwa wa mkoa wa Lindi, tumeamua kumpa mchungaji wetu nyenzo za kuwachungia kondoo zake, na nyenzo hiyo itakayomwezesha kutuchunga na kuwatafuta wale waliopotea na kuwarudisha zizini ni gari maalum ambalo ningependa lije huku likipiga honi kumkaribisha askofu pia na kumwezesha kwamba gari hili limelipiwa comprehensive insurance, limelipiwa kila kitu na halitaharibika. Sogea, sogea kidogo, sogeni. Sogea, sogea. Naomba tusikilizane. Naomba. Mpilika na njoti, mpilika na njoti. Tulieni kwanza kidogo. Sasa sikilizeni, sikilizeni, Lindi oye! Kwa hiyo mimi nitamuinua baba askofu mpya, tuende kwenye gari lile, nikamkabidhi funguo, lakini hataendesha. Kiusalama hataruhusiwa kuliendesha hapa. Tukifika pale zitapigwa picha na mtaimba nyimbo vizuri, na mimi nitamkabidhi funguo kama wajumbe walivyonituma niifanye kazi hiyo. Kwa hiyo ningeomba sasa, ili gari thamani yake ni dola 85,000 sawa na shilingi za Tanzania 190 milioni ambazo Wanalindi wote, wanakondoo, waumini wa madhehebu yote wametuchangia pamoja na marafiki, wafanya biashara, Watu wanaoipenda Lindi na watu wanaompenda askofu na wananchi kote kule kuanzia Mbulu teremka mpaka huku chini wamelichangia gari hili kumwezesha mchungaji wetu atuchunge bila taabu yoyote.
Wakati wanaelekea kumkabidhi ufunguo, Baba Askofu Wolfgang Pisa na Askofu mstaafu mtasimama karibu na Waziri Mkuu na Mheshimiwa Membe, wapiga picha wachukue picha, alafu mtakabidhiwa zawadi. Mheshimiwa Waziri Mkuu aende kwenye kiti chake kwa protokali. Makofi jamani, zawadi nzuri. Asante sana kwa kucoordinate hili. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunaomba na mawaziri, tunaomba mrudi kwenye viti vyenu. Watu wengine mnaweza zawadi, Waziri Mkuu tu yeye akakae. Askofu mstaafu anakabidhiwa ufunguo, anampa askofu wetu mpya ufunguo wa gari. Gari linafika mpaka Nachingwea, hata kama hamna lami linafika ili koti. Hawa watu wako nyuma pale. Haya, sogea mbele, ondokeni mbele, ondokea mbele ya gari. Ondoka mbele ya gari. Baba Askofu, toka mbele ya gari. Baba Askofu, ondoka mbele ya gari. Haya, mliosimama mbele mmesimama kwa riski zenu. Amewasha. Oh. Asante sana Baba Askofu.